Biblia inataja dini iliyo safi ni ile inayowasaidia. Kuna tofauti ya kusaidia. Na maana pesa ina tabia moja. Pesa ikitoka TRA inaitwa kodi. Sawa?
Ndio.
Ikiwa kanisani inakuwa sadaka. Umeelewa vizuri? Ukipeleka siku kwenye ada inakuwa nini? Inakuwa ada, si karo pale shule, si jamani? Sasa kadiri unacho pesa kama ni fungu la 10, ukiipeleka kwenye mjane, manake unaomba ujane mamangu. Ukipeleka kwa yatima, wewe mwenyewe unaomba uyatima au unaombea kina Sharon wao yatima, wewe uondoke waache kina Sharon yatima. Watu wengi hawajui sadaka inafanya kazi kiasi gani. Sadaka ina tabia ya kuzungumza. Mnakumbuka Abili alipotoa sadaka ya kondoo iliyonona, Biblia inasema sadaka ile ikawa inaongea. Hata walipomuua, anasema ile damu yake ikaanza kulia, ikaanza kuongea. Kitu kwa kinaongea hapa sio damu. Kama ningekuwa ni damu ya kila mtu inaongea, wanaouawa ni wengi sana, damu zao zingeongea mbele za Mungu. Umepata vizuri? Kitu kwa kinaongea pale sio damu, ilikuwa inaongea sadaka aliyoitoa.
Ndio.
Ile sadaka ilikuwa inamshtaki Mungu, kwa nini ameuawa mtu mwenye haki? Umeelewa vizuri? Sasa anasema damu yake Kaini, damu yake Abili ikaanza kumlilia Mungu. Umeelewa vizuri Mungu?
Amen.
Kama hukuwa na kitu ambacho kinaonyesha wewe uko na sadaka mbele za Mungu, unaweza ukafa kama Mungu tu na ukazuka kama Mungu tu, na hakuna Mungu anayesikia hayo maombi. Umepata vizuri?
Amen.
Sasa nataka nikufundishe kitu gani hapa. Unapozungumza sadaka ya zaka, kwanza moja sio sadaka ya hiari, ni sadaka ya lazima. Maadamu tu wewe ni Mkristo, na hapa siongelei si Mluteri, Mromani, si nani, kama hulipi zaka, automatically wewe unalaaniwa. Unatembea kwenye laana. Umepata vizuri? Unaposaidia yatima na wajane na wagonjwa wa mashauri, lipa kwanza zaka kwenye 10% ya kile unachokipata. Ukimaliza huruma zako sasa, chukua hela yako iliyobakia, nenda kawapelekea yatima na hapo sasa sio zaka, unaenda kusaidia.
Ndio.
Kuna tofauti ya kusaidia na sadaka. Mimi siwezi nikachukua hela nikupa hela hapa saizi. Kwa mfano, wewe kama mchumba wangu labda, nimekuchukua 10,000 nimekupa. Hii ni sadaka? Eh? Eh? Huu ni upendo wangu mimi na nani? Na huyu mchumba wangu tumepeana.
Ndio.
Hii sio sadaka. Haya, huyu ni mpenzi wangu. Badala ya kupeka sadaka kanisani, nasema naona mchumba wangu analipa kodi, kwa nichukue fungu la 10 nimpe mpenzi wangu akalipe kodi. Unaona inaingia kini hapo?
Hapana.
Si unaelewa vizuri? Ndio hicho kilichofanya Masharo. Kuchukua sadaka ya zaka kuipeleka kwa yatima ni sawa na kuchukua sadaka ya zaka kumpa mpenzi wako akalipie kodi, alafu ukafikiri kwamba wewe umetenda mambo ya Mungu. No, hujafanya mambo ya Mungu.